Tuombe. Baba Mtakatifu, uishie mahali patakatifu mno, tumekuja mbele zako tukishukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi hii ya kuweza kujifunza neno lako ili tuweze kuelewa aliyo mapenzi yako, ndiyo kusudi lako, ili kusudi tuweze kueneza ujumbe wako kwa wengine, na pia tujiandae tukubalike wakati utakapokuja kuweza kutupeleka mahali ulienda kutuandalia. Kuwa pamoja nasi ninapotumika, nitumie kama chombo, neno litoke katika kinywa chako, kwa sababu sisi zote tunakuhitaji kwa ajili ya ukamilifu, kwani ni kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Amen. Nataka tufikirie ama tusome. Kuna kitabu ambacho kiko hapa kinaitwa The Consecrated Way of Christian Perfection. Ukigugu, ukitafuta katika estate kiko, na ukitaka kukitafuta tusome pamoja, kinaitwa CWCP. CWCP.
CWCP.
CWCP, The Consecrated Way of Christian Perfection. CWCP. Kama uko na estate ile ya blue utaipata. Na katika ile topic ambayo ningetaka tusome, hiki ni kitabu kinahitaji kila mshiriki anahitaji ajisomee, na tukijisomea, kwa sababu kazi ambayo shetani anafanya ni watu wasiweze kumwelewa nani? Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo shetani anafanya, kwa sababu tukimwelewa Kristo tutaweza kupata wokovu. Tusipomuelewa Kristo utakuta ya kwamba tutachanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Na kwa hivyo shetani anafanya kazi juu chini ili tusiweze kumwelewa nani? Kristo. Unaona, unasema watu wengine wanasema Kristo ni mtu wa kawaida, watu wengine wanasema Kristo ni Mungu kama Baba. Yaani mambo mengi ambayo hayatokani na neno la Mungu. Na kwa hivyo tunapoendelea kusoma, kwa sababu hiki kitabu kimemwelezea Yesu Kristo katika nyanja zote, katika mambo ya ukombozi, na pia katika mambo ya ufalme, ameweza kutusaidia kuweza kuelewa. Lakini mahali ambapo ningetaka tuweze kusoma ni ile chapter ya pili ambayo inasema Christ as God. Kristo kama Christ as God.
Mungu.
Na ningetaka tuweze kusoma kwa utaratibu. Singetaka kuweka maneno yangu, ningetaka tuweze kusoma na tuweze kuelewa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu aliweza kuonyeshwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu kuna kuwaga na maswali mengi katika mambo ya Kristo, kwa sababu shetani wakati alikuwa analeta vita mbinguni, alikuwa analeta vita kwa sababu gani? Si alikuwa anataka kumuondoa Yesu katika mamlaka yake ili kusudi aweze kukalia wapi?
Naam.
Alipokuja duniani, hiyo ndio kazi anaendelea kufanya. Ndio kazi anaendelea kufanya ili apate mwanya wa kuabudiwa, apate mwanya wa kuabudiwa.
Wakuabudiwa
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kutufunulia mambo ambayo hayajulikani na
na wengine.
wengine, lakini ametufunulia ili nasi tuwajulishe
Wengine.
Wengine
wengine. Katika kitabu cha Wahibrania 1 fungu lake ni la kwanza mpaka fungu la 3. Mtumishi wa Mungu anaanza na kutuzungumzia kuhusu hilo fungu ambalo linaonyesha Mungu Baba na pia mwanae Yesu Kristo, na inatuonyesha ya kwamba katika zamani zile Mungu alikuwa anaongea na wazazi wetu kwa njia gani?
Na manabii
Kwa njia ya manabii na njia nyingi.
nyingi
Na siku hizi neno linasema ya kwamba ananena nasi ama amenena nasi
amezungumza
Yesu.
kupitia Yesu ambaye ni mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee.
Pekee.
Na kwa hivyo tunaona ya kwamba, sijui kama mmepata.
Inasema hivi.
Waebrania 1:1, 2 na 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amenena na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa kuwa yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Asante. Kwa hivyo tunaona umepata hiyo kitabu
Nimepata.
hiyo consecrated.
CPWP.
Oh, sawa sawa. Okay, tuendelee katika hiyo paragraph iko pale chini. Nasema sijui kama utatafsiri ama
So,
vizuri kusaidia. Nasema thus is introduced Christ the Son of God.
hivyo ndivyo anavyotangulishwa ama anavyotangulizwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Then of him and the Father it is written,
Na kuhusu yeye na kuhusu Baba imeandikwa
whom he the Father has
ambaye maliza.
appointed heir of all things,
Yeye ambaye Baba amemuweka kuwa murithi wa vitu vyote.
by whom also he the Father made the worlds.
Kupitia yeye Baba aliweza pia kuumba ulimwengu.
Thus, as preliminary to his introduction and our consideration of him as high priest,
Na pia hiyo inakuwa ni utangulizi ambao unatangulia sisi kumuelewa kama yeye kuwa ni kuhani wetu mkuu.
Christ the Son of God is introduced as being with God as creator,
Yesu ambaye ni mwana wa Mungu anapata kutangulizwa kama akiwa yeye pamoja na Mungu wakiwa waumbaji.
as being the active, vivifying word in the creation,
Akiwa kama yule aliyehusika, neno lililohusika katika uumbaji.
by whom also he, God, made the worlds.
Kupitia yeye Mungu alipata kuumba dunia zingine zote.
Kwa hivyo tunaona kulingana na maelezo ya mtumishi wa Mungu, ni nani aliyeumba? Nani aliyeumba?
Mungu kupitia Yesu Kristo.
Ni Mungu kupitia Yesu.
Ni Mungu kupitia
Yesu
Yesu Kristo
Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Kristo ni muumbaji kwa mamlaka ya Baba, kwa
yake.
wa baba yake.
mamlaka ya Baba yake, lakini sio kwa sababu ya yeye mwenyewe, kwa sababu kuna watu wanasema ya kwamba Yesu kwa sababu ni Mungu anaweza kufanya mambo hata bila kumhusisha nani?
Baba.
Inawezekana?
Hakuna
Haiwezekani. Hakuna kazi Yesu anaweza kufanya pasipo kumhusisha nani?
Baba yake
baba.
Na Baba anaweza kufanya bila kumhusisha Kristo? Yes.
Yeye anaweza.
Anaweza. Anaweza kufanya bila kumhusisha. Kwa sababu gani?
Kristo.
Yeye ni kichwa cha Kristo.
Kwa sababu yeye ndiye mwenye vyote, lakini Kristo ni mrithi wa vyote kutoka kwa Baba.
Kwa baba
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Baba anafanya kazi kupitia mwanaye, naye mwana anatoa yote
Baba.
kwa Baba. Kwa hivyo hatoi yote kwa Baba kujisifu, bali kumsifu na kumuinua aliye mrithi. Unaona? Kwa hivyo tunaona ya kwamba akasema next of the Son of God himself we read.
Aliyekuwa next the Son of God himself we read, ama punde tu
Anasema tena, next inasema tena.
ya tena kuhusu mwana wa Mungu tunasoma hivi, aliye mwana wa Mungu tunasema hivi,
Who being the brightness of his God's glory
ambaye akiwa ni mng'ao wa utukufu wa Mungu wake,
wake.
and the express image of his God's person,
na akiwa ni chapa ya uso ama chapa ya Mungu wake,
the very impress of his substance,
akiwa mfano mwenyewe wa sehemu ambayo ni ya Mungu,
and upholding all things by the word of his power,
na akiwa anashikilia vitu vyote kwa nguvu za neno lake,
when he had by himself purged our sins,
Wakati alipokuwa amepata kututakasa dhambi zetu,
sat down on the right hand of the Majesty on high.
aliketi kwa mkono wa kuume wa ukuu mbinguni.
This tells us that in heaven the nature of Christ was the nature of God.
Hii inatudhihirishia kwamba huko mbinguni asili ya Yesu Kristo ilikuwa ni kama ile asili ya Mungu.
That he is his person. Now, that he in his person,
Kwamba yeye katika nafsi yake,
in his substance,
katika asili yake ya uumbaji ama ya uwepo, katika asili yake ya kuonekana, asili yake kuonekana, katika tabia yake
in the very impress, the very character of the substance of God.
ni ile kama ile ya Mungu.
That is to say that in heaven, as he was before he came to the world,
Hiyo ni kusema kwamba mbinguni alivyokuwa kabla hajakuja huku duniani,
the nature of Christ was in very substance the nature of God.
kwamba asili ya Yesu Kristo ilikuwa sawasawa na ile asili ya Mungu.
Na kwa hivyo unakuta kuna watu ambao wanaenda sana hata katika kukataa ile Trinity, wanaenda sana, wanaanza kusema ya kwamba Yesu sio
Sio Mungu.
Mungu. Tunaweza kukaa na Yesu si Mungu,
Hapana.
Hapana.
lakini Yesu ni Mungu kwa njia gani? Hapo ndio tofauti ya kwamba hatuwezi sema Yesu si Mungu, lakini Yesu ni Mungu kwa njia gani? Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Yesu ni Mungu katika nature. Kwa sababu gani? Mtoto anayenyonya yeye ni mtu.
Ni mtu
Kwa sababu gani?
Ni mtu. Ni mwanadamu.
Ametoka ndani
ametoka kwa mtu ya mtu
Ya mtu.
ya mtu. Naye Kristo ni Mungu kwa sababu ametoka
Ndani ya Mungu.
ndani ya Mungu.
ndani ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba Yesu sio Mungu. Lakini Yesu kutoka ndani ya Mungu sio kumaanisha ya kwamba wako sawa. Sababu wakiwa sawa basi ni miungu wangapi?
Wawili.
Ni miungu wawili. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna utaratibu wa mamlaka. Na ndio tunaambiwa ya kwamba Baba ndiye
Vyote
Ndio.
mwenye vyote, alafu ameweza kumpatia mwana wake ili aweze kurithi. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba watu wengi wanapotelea wanapokataa ya kwamba juu ya Trinity wanasema hapana, Yesu sio Mungu. Wale ambao nao wanakumbatia Trinity wanasema Yesu ni Mungu. Lakini lazima tuwe balanced kulingana na vile neno la Mungu linafanya nini,
inavyosema.
Linadhihirisha
linavyosema, tusijitengenezee mambo ambayo ni yetu. Alafu tuendelee. Nasema therefore, it is further written of him that he was
Hivyo basi Baba ndiye anayeandika kumuhusu, ambapo anaposema
made so much better than the angels,
alimfanya bora zaidi kuliko malaika,
as he hath by inheritance obtained a more excellent name than they.
kwa maana kwa njia ya urithi amepata kuchukua jina lililo la thamani zaidi kuwaliko ya
Ati kwa njia ya nini?
ya urithi
urithi
Ya urithi, sio kwa njia yake peke yake. Ni kwa njia ya urithi kutoka kwa nani?
kwa babake Yesu.
This more excellent name is the name of God,
Jina hili lililo la thamani zaidi kuliko yote ni jina la Mungu,
which in the 8th verse is given by the Father to the Son.
ambao katika fungu lile la 8 la Waibrania 1, Ibrania 1:8, Baba anasema kuhusu mwana.
Hii ni Waibrania 1:8. And to the Son he God saith,
Kuhusu mwana Mungu anasema,
thy throne, O God, is forever and ever.
kiti chako ewe Mungu ni cha milele na milele.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu ako na mamlaka kutoka kwa Baba. Na kwa hivyo anaweza kusema kukuja hapa na aseme mimi Mungu nimesema. Kwa sababu gani? Amepewa mamlaka na nani?
Na babake
na baba yake.
Amepewa mamlaka na Baba yake. Ni kama tuseme ya kwamba wewe ni kijana. Baba yako amekukutuma mahali ambapo alikuwa anahitajika aende. Jina la baba yako likiitana, ni nani atasimama?
ni wewe,
Wewe.
Na ni nani atasema ya kwamba baba yako hayuko na wewe uko?
hakuna
Hakuna, kwa sababu
Kuna
umemwakilisha
umemwakilisha. Hivyo ndivyo baba na mwana
kazi.
kazi.
wanaendelea kufanya kazi ili kazi iweze kuwa na utaratibu Na hiyo ndiyo jambo ambayo shetani alikuwa anataka kufuruga mbinguni ili aweze kupata nafasi ya kuingilia serikali ya Mungu. Na ndipo tunaambia kwamba which in the no, thus he is so much better than the angels as God is better than the angels.
Na kwa hivyo Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko malaika kama vile Mungu alivyo bora kuliko malaika.
And it is because of this that he has that more excellent name,
Na ni kwa sababu hii analo hilo jina ambalo ni tukufu ama ni dhaminifu zaidi kuliko mengine.
the name expressing only what he is in his very nature.
Jina ambalo linatueleza jinsi yeye alivyo katika asili yake.
And this name he that by inheritance, he hath by inheritance,
Na kupitia jina hili ambalo amelipata kupitia urithi,
it is not a name that was bestowed, but a name that is inherited.
sio jina ambalo lilipata kuwekelewa ama kupeanwa tu, bali ni jina alilolirithi.
Now, it lies in the nature of things
Na sasa inaweza kuonekana kama ilivyo asili ya vitu,
as an everlasting truth
kama ukweli wa milele,
that the only name any person can possibly inherit is his father's name.
kama ilivyo katika asili ya vitu vingine, jina ambalo mtu anaweza akalirithi labda jina la baba yake.
Na si ndio sababu unakuta ya kwamba unapokuwa na unapoweka jina lako katika kitambulisho na jina la baba yako, yani wakati mwingi unatumika kuitwa nani? Lako ama la baba yako?
Na baba yako.
Kwa sababu umeinherit na limekubalika. Kwa hivyo ukiitwa baba yako inajulikana ni wewe ambaye unaitwa. Kwa hivyo tunaona, ndio tunaambiwa kwamba jina ambalo ni rahisi sana kuinherit ni jina la nani? La baba yako. Nasema this name then of Christ, which is more excellent than that of the angels,
Jina hili basi ambalo ni la Yesu, ambalo ni jina kubwa ama kuu kuliko lile la malaika,
is the name of his father, and his father's name is God.
ni jina la babake na jina la baba yake ni Mungu.
The Son's name, therefore,
Jina la mwana basi
which he has by inheritance,
ambalo kupitia kurithi ni Mungu.
is God. And this name, which is more excellent than that of the angels,
Na jina hili ambalo ni la dhamana zaidi kuliko lile la malaika
is his because he is so much better than angels.
lipo maanake yeye ni bora zaidi kuliko malaika.
The name being God,
Jina likiwa ni Mungu,
he is so much better than the angels as God is better than the angels.
yeye ni bora zaidi kuliko malaika kama Mungu alivyo bora kuliko malaika.
Next, his position at the nature
Tena katika nafasi yake na asili yake
as better than that of the angels
ni bora kuliko ile ya malaika anayokaa kwake.
is dwelt upon. For unto which of the angels said he the Father at any time,
Maana ni kwa malaika yupi aliyemwambia wakati wowote,
Thou art my son, this day have I begotten thee?
wewe ni mwanangu, siku ya leo nimekuzaa?
And again I will be to him the Father, and he shall be to me a son.
Na tena kwako nitakuwa baba yako, nawe kwako utakuwa mwanangu.
This was the thought of the more excellent name spoken of in the previous verse.
Hii inapeana jina lililo la thamani zaidi ambalo lilikuwa limezungumziwa kwa fungu lililotangulia.
For he being the Son of God,
Kwa maana yeye akiwa mwana wa Mungu na Mungu akiwa baba yake,
God being his Father, thus hath by inheritance
na hivyo kupitia kwa urithi
the name of his Father, which is God, and which is so much more excellent than the name of the angels, as God is better than they.
jina la baba yake, jina ambalo lililo bora kuliko lile la malaika, kama vile jina la Mungu lilivyo bora kuliko la malaika.
This is dwelt upon yet further.
Hii inaweza tena inaelezewa tena kwa undani zaidi.
And again, when he bringeth in the first begotten into the world,
Kwamba na alipoleta mzaliwa wake wa kwanza katika ulimwengu,
he says, and let all the angels of God worship him.
asema na wacha malaika wote wamwabudu.
Thus, he is so much better than the angels that he is worshipped by the angels.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko malaika kiasi kwamba hata malaika wote wanamsujudu.
And this according to the will of God, because he is in his nature God.
Na hii ni kulingana na mapenzi ya Mungu, maanake katika asili yake yeye ni Mungu.
This thought of the mighty contrast between Christ and the angels is dwelt upon yet further.
Hii dhihirisho ya kuonyesha utofauti wa Yesu Kristo na malaika inaelekezwa tena zaidi katika kitabu hiki cha Waebrania ambayo tunaendelea kusoma Ibrania 1.
Of the angels he says,
Kuhusu malaika asema,
who maketh his angels spirit,
ambaye anafanya malaika kuwa roho
and his ministers a flame of fire.
na watumishi wake kuwa miali ya moto.
But unto the Son he says, thy throne, O God, is forever and ever, from eternity to eternity.
Lakini kuhusu mwana anasema, kiti chako e Mungu ni cha milele na milele.
And again, a scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom.
Na tena fimbo ya uongozi wa haki ni yako milele na milele.
Thou hast loved righteousness
Wewe ulipenda haki
and hated iniquity.
na kuchukia uovu.
Therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Hivyo Mungu hata Mungu wako amepata kukutilia mafuta kuliko hata wenzako.
And yet again the Father
Tena Baba
is speaking to the Son,
anazungumza kwa mwana anaposema,
says, Thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth,
ewe Bwana, tangia mwanzo uliweka misingi ya dunia,
and the heavens are the works of thine hands.
na mbingu ni kazi ya mikono yako.
They shall perish,
Wataangamia,
but remainest.
lakini wewe utadumu.
And they all shall wax old as doth the garment,
Na wote watazeeka kama yazeekavyo mavazi,
and as the vestures shalt thou fold them up,
na mavazi hao yatapata kukunja-kunjwa
and they shall be changed.
na yatapata kubadilishwa,
But thou art the same, and thy years shall not fail.
lakini wewe unadumu kuwa sawa na miaka yako haitakoma.
Note the contrast here, and in them read the nature of Christ.
Tazama utofauti ulio hapa kati ya malaika na ile asili ya Yesu Kristo.
The heavens shall perish, but he remains.
Mbingu zitapata kuisha ama kutoweka, lakini yeye atadumu.
The heavens shall wax old, but his years shall not fail.
Mbingu zitapata kuzeeka, lakini miaka yake haitakoma.
The heavens shall be changed, but he is the same.
Mbingu zitabadilishwa, lakini yeye ako vivyo halivyo.
This shows that he is God of the nature of God.
Hii inadhihirisha kwamba yeye ni Mungu aliye na asili ya Mungu.
Yet more of this contrast between Christ and the angels.
Lakini hata zaidi kuhusu tofauti kati ya Kristo na malaika,
To which of the angels said he at any time,
ni kwa malaika yupi aliyesema wakati wowote,
Sit on my right hand until I make thy enemies thy footstool?
keti katika mkono wangu wa kuume mpaka nitakapofanya kufanya maadui wako kuwa chini za nyayo zako?
See? Are they not all ministering spirits
Je, si wote si roho zitumikazo,
sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation?
wakitumwa kutumika kwa wale ambao watakuwa warithi wa ufalme?
Thus, in the first chapter of Hebrew, Christ is revealed higher than the angels,
Hivyo kwa njia hiyo tunapata katika mlango ama sura ya kwanza ya kitabu cha Ibrania, Yesu Kristo amepata kudhihirishwa kama Mungu,
as God, and as much higher than the angels as is God.
because he is God.
Amepata kudhihirishwa kama Mungu, na kama vile Mungu alivyo juu kuliko malaika, yeye amepata kudhihirishwa hivyo, maanake yeye ni Mungu.
In the first chapter of Hebrew, Christ is revealed as God,
Katika sura ya kwanza ya Ibrania, Yesu Kristo amepata kudhihirishwa kama Mungu
of the name of God, because he is of the nature of God.
akiwa na jina la Mungu, maanake asili yake ni asili ya Mungu.
So entirely is his nature of the nature of God that it is the very impress of the substance of God.
Na kwa ukamilifu wote Yesu Kristo anayo hiyo asili ya Mungu kama alivyo na muonekano wa kitu chenyewe ambacho kimo ndani ya Mungu.
This is Christ the Savior,
Huyu ndiye Kristo mkombozi,
Spirit of spirits,
Roho wa roho,
substance of substance of God.
sehemu ya sehemu ya Mungu.
And this is the essential to know. This is essential to know in the first chapter of Hebrews,
Na hii ni jambo la muhimu sana kujua katika sura ya kwanza ya Ibrania,
in order to know what is his nature revealed in the second chapter of Hebrews as man.
ili tukaweze kujua asili ya Yesu Kristo inayodhihirishwa katika sura ya pili ya Waebrania kama mtu.
Kwa hivyo kabla hatujaingia katika sura ya pili, sijui kama kuna mtu ako na swali ama jambo la kuongeza. Kwa sababu tumeona sasa Kristo ni Mungu kwa sababu amerithi kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Amerithi kutoka kwa Mungu, ama ametoka kwa Mungu. Kama vile mtoto ni mtu kwa sababu ametoka kwa mwanadamu. Sijui kama kuna mtu ako na swali ili tuingie katika sehemu ya pili tuone tutafika wapi. Nimebakisha dakika ngapi?
Kuna dakika zingine 30.
30. Tutamaliza hii. Sasa tutaingia katika chapter ya tatu, inasema Christ as man. Kristo kama
Mwanadamu.
Mwanadamu
karibu.
Niko na swali. Umeweza kusema kwamba Baba anaweza kutenda bila mwana, naye mwana hawezi kutenda bila Baba. Ukasema pia tuitumie Biblia, tumia Biblia kuisupport hiyo hoja. Ni wapi Baba alitenda bila mwana na ni wapi mwana hakutenda bila Baba? Swali ya kwanza. Swali ya pili ni CWCP 15.1. Nifike pale. Anasema, "This is dwell upon your Father, and again when he bringeth in the first begotten into the world."
into the world, he said.
When he bringeth in the first, tunaipata in the first, ndio kukuwa na the first, lazima kukuwa na kitu kama hiyo.
The second,
Into the world, he said, "And let all the angels of God worship him." So when was this statement mentioned? Let all the angels of God worship him. Maswali mawili.
Sasa swali ni gani?
Swali ni mawili. Ulisema Baba anaweza tenda bila mwana, naye mwana hawezi tenda bila Baba. Nikaitisha fungu ambalo linatetea hivyo ama linasema hivyo kwa Biblia ama roho ya unabii. Swali la pili, nimesoma quotation ya CWCP ambalo limeanza na kusema, "This is dwell upon his Father," amenukuu, "and again when he bringeth in the first begotten into the world, he said, and let all the angels of God worship him."
the first.
Tuko huko pamoja.
Okay. Tusome katika kitabu kinaitwa LUJ 10 paragraph 1. Hapo tu mwanzo. LUJ 10 paragraph 1.
UJ paragraph 1. 10 paragraph 1. Mmefika?
Tumefika.
Eh?
Yeah.
Inasemaje hapo juu?
Inasema God alone is without beginning.
Asante. Wakati ambapo hakuwa na mwanzo, ni kumaanisha kuna wakati hakuwa na mwana. Walifikiria na nani kuwa na mwana?
Peke yake.
Naona kama hiyo imetosha.
Umelijibu. Sasa acha tusome turudi Waebrania 1, si Waebrania
Ama ningeongeza point yako kidogo.
Sawa sawa.
Tuseme hivi. Tunajua kuwa Baba hana Mungu. Kwa sababu anasema zaidi ya mimi hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Lakini maandiko inaonyesha vizuri kuwa Yesu ako na Mungu. Na Mungu wake ana happen kukuwa ni babake. Unaona? Kwa hivyo relationship ya Mungu na mtu ambaye ana, kwa hivyo ni dhahiri kuwa Yesu huwa anaabudu. Si ni ukweli? Kama ako na Mungu si ni kumaanisha hata huyu Yesu anaabudu. Kwa hivyo hebu angalia relationship ya mtu wa kuabudiwa na mwingine wa kuabudu. Ina maana hata huyu ambaye anaabudiwa ni mkuu
Mwenye anaabudu.
kuliko huyu mwenye anaabudu. Kwa hivyo ni dhahiri ama ni wazi tukitumia tu the natural order of things. Unajua hata Paulo alisema na haikataliki kuwa mkubwa humbariki mdogo, akiongelea kuhusu Melkizedeki.
Sasa
Okay, Yohana 5:19.
acha niweke swali vizuri. Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Hapo tunakubaliana na tunaona kwamba Baba ako juu ama ni kichwa cha Yesu. Lakini tunasema kwamba pia hiyo nakubaliana hapo. Yeye amesema Baba anaweza tenda bila mwana. Nikaitisha andiko mahali alitenda, nini alitenda bila mwana kwa roho ya nabii na kwa Biblia. Sasa akasoma ile, nataka tuirudie vizuri. Anasema God alone is without beginning. God alone, akirejelea sasa hapa Baba is without beginning.
Baba
Imejibu hilo swali.
imejibu kwa sababu kwani wakati alitaka kukua na mwana aliuliza nani?
Alifikiria na nani?
Si alikuwa peke yake, akaona nahitaji kuwa na mwana, akakuwa na mwana. Ndio John 1:1 ika happen.
Acha nisome ile fungu.
Tusome kuhusu Yesu katika Yohana 5:19.
Yohana
5:19. Yesu akiongea, akijiongea mwenyewe. Yohana 5:19. Yesu akijiongea yeye mwenyewe.
Inasema hivi. And then Jesus answered and said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For what things soever he doth, this also doth the Son likewise.
Hebu tusomee kwa Kiswahili kwa sababu ya wale labda wanaweza kuwa na shida ya Kiingereza.
Biblia yangu imeisha.
Sawa.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Imemalizika?
Kwa maana yote ayatendayo yeye, ndiyo ayatendayo Mwana vile vile.
Yes. Yote Baba ayatendayo ndio mwana ndio anatenda.
Anayatenda vile vile.
Lakini mwana hawezi kutenda kwa shauri lake mwenyewe, kwa shauri lake mwenyewe. Okay. Ni statement gani nyingine ambayo ulikuwa unauliza?
CWCP 15.1.
Inasema ni katika hiyo tulikuwa tunasoma.
Anasema
Tusomewe.
unajua hii haijaandikwa na nini?
Anasema hivi,
Haijaandikwa na
nilimpata. Alisema hivi katika hiyo kitabu A.T. Jones anasema hivi, hata amletapo mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu, asema na wamsujudu wote malaika wa Mungu. Sasa swali yake ni hii, kwa sababu alisema the first begotten, ndio hii phrase the first begotten itumike, ina maana kulikuwa na the second, the third, ama the fourth, ama the fifth, si ndio ilikuwa swali yako?
Aha. Alafu pia siamini kuu hiyo kitu imenukuliwa hiyo nini fungu.
Anasema ananukuu Hebrews 1 verse number 6. Hebu soma. Ananukuu Hebrews 1:6. Waebrania 1. Nani A.T. Jones hatoi maneno yake mdomoni, ana quote mwandishi wa Hebrews ambaye inaaminiwa kuwa ni Paulo katika Waibrania 1 aya yake ni ya 6.
Anatoka kwa Biblia.
Anasema, and again, I'm now reading from the book of Hebrews 1 verse number 6. Inasema, and again, A.T. Jones anaquote hii verse. And again, when he bringeth in the first begotten into the world, he said, and let all the angels of God worship him. Kwa hivyo nafikiria hapo sasa hatutaquote A.T. Jones, tutaquote Paul ambaye anaaminika kuwa ni mwandishi wa hii kitabu.
Biblia.
Sasa swali yako ilikuwa ni gani? First begotten. Unajua mimi nikiwa na mtoto mmoja, si ni first born wangu? Si lazima nikuwe na second born ndio huyo aitwe first born. Hapana.
Kwanza haijaandikwa venye imeandikwa kwa Biblia.
Hata tukija katika Yohana 3 fungu la 16 anasema namna gani?
Unaiona? Unaiona iko nani? First begotten.
First begotten.
Aya, na hiyo imeandikwa kwa King James.
Hebu soma katika Yohana 3 fungu la 16. Mungu anasema namna gani?
Umeiangalia?
Hapana, kuna point ako nayo pale. Anasema hivi, A.T. Jones hakuquote vile imeandikwa katika King James.
Aya, venye naiona mimi.
Soma kwa CWP 15.
Anasema hii imejoiniwa. Hiyo iko na maana tofauti.
Hapa wewe wacha. First begotten bana. Inaweza kuwa ni typing error. Tuelewe A.T. Jones hakuwa na nia mbaya
Sio eti Jones.
Tuseme
akisema hivyo. Kwa sababu katika King James imeshikanishwa, si ndio? The first begotten. Lakini unataka kusema labda katika A.T. Jones ameandika first kando na begotten. Ni sawa tu ndugu yangu.
Sawa.
Okay, in good faith. In good faith. Unajua kuna ule mtu mwenye aliandika labda kuenda kando, but I believe A.T. Jones na ile ushuhuda alitolewa na Ellen White, this man was God led.
Anakoti Biblia.
Ni sawa? Nafikiri umeelewa.
Nimeshika.
Okay, asante.
Asante.
Nashukuru. Enyewe ni vizuri kuuliza maswali badala ya kunyamaza ili tuweze kuelewana.
Kabisa ni mzuri sana.
Okay, kuna swali lingine katika hiyo ya Kristo kuwa Mungu. Ili tuingie katika hii sehemu nyingine. Naona muda wangu bado ungali unayoyoma. Muda wangu bado ungali unayoyoma. Kuna swali katika hiyo? Basi kama hakuna swali, basi tuendelee na sehemu ya pili. Sababu unajua kuna swali ndugu alikuwa anauliza pale na alikuwa anazungumza kuhusu Kristo na uumbaji na pia kuhusu ubinadamu wa nani? Wa Kristo. Nataka tuonyeshane kama mkimaliza.
Tunataka nini? Ni hiyo kitabu tunataka kufanya ndio ukisoma.
Hata ni vizuri wale ambao hawana simu waweze kuwa na hard copy.
Ningeona kama ungetutafutia hiyo.
Haiwezi kukosekana, inaweza kupatikana. Ni kuongea tu na publisher, alafu watoe zile ambazo mngetaka.
Leta ni fupi sana. Okay, asante.
Tuko sawa.
Tuendelee. Inasema Christ's likeness to God as set forth in the first chapter of Hebrew
Mfano wa Yesu kulinganishwa kama Mungu ama kuelezwa kama Mungu kama ambavyo imeelezwa katika sura ya kwanza ya Ibrania
is only introductory to the setting forth of his likeness to men,
ni utangulizi tu wa kama vile Yesu Kristo aliweza kufanywa kama binadamu ama ameonekana kama binadamu, ambayo tunaona katika sura ya pili ya kitabu cha Waebrania.
as in the second chapter of Hebrews. His likeness to God as in the first chapter of Hebrews
Mfano wake kama Mungu ama kufanana kwake na Mungu kama ilivyoelezwa katika sura ya kwanza ya Waebrania
is the only basis of true understanding of his likeness to men,
ndio msingi pekee ambao ni wa kweli ambao unatueleza yeye kama alivyofanyika kama mwanadamu,
as in the second chapter of Hebrews.
kama ilivyo katika sura ya pili ya Waebrania.
And this likeness to God
Na kwa huu mfano kama Mungu
is given in the first chapter of Hebrews.
ambavyo imeonekana katika sura ya kwanza ya Waebrania,
His likeness not in the sense of a mere picture or representation,
imewekwa tu si kama tu picha tu ya bure tu hivyo ya ambayo inatuelezea, inayodhihirisha ama inayoonyesha tu mambo,
but his likeness in the sense of being actually like the very nature or
bali ni muonyesho ambao kwamba amemkaribia kwa kila namna kama asili yake.
the very impress of his substance, spirit of spirit, substance of substance of God.
Kwa namna, kwa kila kitu na hata kwa roho kama roho ilivyo roho ya Mungu.
And this is given as the preliminary to our understanding of his likeness to men.
Na hii imepeanwa kama mwanzo ama kama utangulizi wa kuelewa kwetu kama alivyo na mfano wa mwanadamu.
And that is to say, from this we are to understand that his likeness to men is not merely in shape,
Na hii basi inafaa ikatuweze kutusaidia kuelewa kwamba kufanana kwa Yesu Kristo na mwanadamu sio kufanana tu kwa umbile ama kwa umbo tu,
in picture or representation,
sio kwa mchoro wala kwa picha tu,
but in nature, in every substance.
bali ni kwa asili na kwa kila kiungo.
Otherwise, the whole first chapter of Hebrews,
Isivyokuwa hivyo, basi katika sura ya kwanza ya Ibrania,
with all its details of information,
ikiwa na maelezo yote ya habari,
is in that connection meaningless and misplaced.
inakuwa basi haina uzito wowote ama haina maana yoyote na imewekwa mahali isipofaa.
What then is this truth of Christ made in the likeness of men,
Hivyo basi ni ukweli upi huu ambao Yesu Kristo alifanywa na kuwa mfano kama wa wanadamu,
as given in the second chapter of Hebrews,
kama ambayo inaelezwa katika sura ya pili ya Waebrania?
bearing in mind the great thought of the first chapter and the first four verses of the second chapter
Tukiwa tunajua vyema katika akili zetu jinsi ambavyo tumeelezwa katika sura ya kwanza ya Waebrania, the first,
of Christ in contrast with the angels,
ambayo tumeonyeshwa Yesu Kristo alivyo tofauti na malaika,
higher than the angels
akiwa juu kuliko malaika kama Mungu.
as God. We begin with the fifth verse of the second chapter,
Tunaanza na sura ya tano tunaanza na fungu la tano la sura ya pili ya kitabu hiki cha Waebrania,
where begins the thought of Christ in contrast with the angels, lower than the angels as man.
ambapo tunaelezwa Kristo ambaye alikuwa akiwa tofauti na malaika, akiwa chini ya malaika kama mwanadamu.
Tunaona ya kwamba alikuwa juu ya malaika wakati hakuwa amechukua nini?
Hakuwa wanadamu.
Umwanadamu. Alikuwa juu ya malaika ama alikuwa mkuu kuliko malaika, na malaika wakaamrishwa waweze kufanya nini? Kumwabudu. Tena sasa anapochukua umwanadamu anakuwa chini ya nini?
Ya malaika.
Anakuwa chini ya malaika. So we read For unto the angels has he not put in subjection the world to come,
Na kwa hivyo tunasoma tunaona kwamba kwa malaika hawakuwekwa chini ya dunia ambayo inayokuja,
whereof we speak.
ambayo tunazungumzia.
But one in a certain place testified,
Lakini mahali fulani imeandikwa ikisema
saying, What is man that thou art mindful of him?
katika kile kitabu cha Zaburi tulichosoma asubuhi 8:5 inauliza, je, mwanadamu ni nani hata ujishughulishe naye?
Hebu tusome Waibrania 2 fungu la 5 mpaka la 9.
Mbili tusome.
Waibrania 2 fungu la 5 mpaka la 9. Naona hapa ndio ana refer.
Kitabu ni kile cha Waibrania.
2:5-9.
Inasema hivi, inasema hivi: maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Ila tuamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti alivikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Asante. Tunaambiwa, that is to say, God has not put in subjection to the angels the world to come,
Hivyo ni kusema kwamba Mungu hajaweka ulimwengu ujao chini ya malaika,
but he has put it in subjection to man,
lakini ameweka ulimwengu ujao chini ya mwanadamu.
yet not the man to whom it was originally put in subjection.
Na hapo sio kwa binadamu ama sio kwa mtu ambaye hapo mwanzo ilikuwa imewekwa chini yake.
For though it was so,
Kwa sababu hata kama ilikuwa hivyo,
yet now we see it not so.
lakini saizi tunaona sivyo ilivyo.
The man lost his dominion, and instead of having all things in subjection under his feet,
Mtu alipoteza nguvu zake ama utawala wake, na badala ya kuona vitu vyote vikiwa chini yake,
he himself is now in subjection to death.
yeye mwenyewe ametiwa chini ya kifo.
Warumi 5:12 tusome.
Warumi 5:12 inasema hivi, inasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu Warumi,
Warumi 5:12.
ni kwa Waibrania, samahani mwalimu wangu.
Pole.
Warumi 5:12 inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana ni hivyo
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Adamu alipoteza vyote kwa sababu ya nini?
dhambi.
Kwa sababu ya dhambi.
Ya dhambi. Ya dhambi.
Sasa ni ya kwamba dunia ijayo haiwekwi chini yake, lakini kuna yule alikuja kurithi kwa niaba yake ili baadaye amrudishie, baadaye aweze kumrudishia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba he is in subjection to death because he is in subjection to sin.
Mwanadamu ako chini ya kifo, maanake yeye mwenyewe ako chini ya dhambi.
For death is only the wages of sin.
Kwa maana kifo ni mshahara wa dhambi.
Nevertheless, it stands eternally true that not unto the angels has he put in subjection the world to come.
Hata haijalishi hivyo, inaonekana tangia mwanzo ama tangia umilele Kwamba ulimwengu huo unaokuja hujawekwa chini ya malaika,
but unto man,
lakini umewekwa chini ya mwanadamu.
and now Jesus Christ is the man.
Na kwa sasa huyo mwanadamu ambaye ulimwengu unaokuja umewekwa chini yake ni Yesu Kristo, ndiye huyo mwanadamu.
For though this dominion having been put in subjection to man, and though now we see it not so,
Manake ulimwengu huu ama utawala huu ambao ulikuwa umewekwa hapo mwanzo kwa mwanadamu, kwa sasa tunaona hivyo sivyo ilivyo.
though man was given the dominion over all,
Hata kama mwanadamu alikuwa amepewa mamlaka juu ya vyote,
and now we see that dominion lost to that particular man,
lakini sasa tunaona kwamba utawala huu ama mamlaka hayo yalipotea na yakawa hayako chini ya mwanadamu yule.
yet we do see Jesus as a man
Lakini hata hivyo sasa tunaona Yesu Kristo kama mwanadamu
come to regain that original dominion.
anakuja kupata tena ule utawala ambao ulikuwa umepotea.
We do see Jesus as man come to have all things put in subjection under him.
Tunaona Yesu Kristo kama mwanadamu akija kuchukua tena ama kuweka vitu vyote chini ambavyo vilikuwa chini ya mwanadamu.
That man was the first Adam.
Na yule mwanadamu alikuwa ni Adamu wa kwanza,
This other man is the last Adam.
na huyu mwanadamu mwingine tunazungumzia ni Adamu wa mwisho.
The first Adam was made a little lower than the angels.
Adamu wa kwanza alitengenezwa ama aliumbwa akiwa chini kidogo chini ya malaika.
This last Adam, Jesus, also we see made little lower than the angels.
Pia huyu Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, pia yeye tunaona kwamba akifanyika chini ya malaika.
That first Adam did not remain in the position where he was made,
Yule Adamu wa kwanza hakuweza kusalia katika nafasi ile aliyokuwa ametengenezewa, ambayo ilikuwa ni chini ya malaika.
lower than angels. He lost that and went still lower and became subject to sin, and in that subject to suffering, even to the suffering of death.
Mwanadamu wa kwanza ama Adamu wa kwanza hakuendelea kushikilia nafasi aliyokuwa amepewa, bali pia alianguka hata zaidi, akakuwa chini ya dhambi, na zaidi ya chini ya dhambi akaingia chini ya mateso, mpaka hata mateso yaletayo kifo.
And the last Adam we see in the same place,
Na huyo Adamu tunamuona katika nafasi ile ile,
in the same condition.
akiwa katika hali ile ile.
We see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death.
Tunaona Yesu Kristo aliyefanyika kuwa chini kidogo chini ya malaika anapoteseka hata mpaka kifo.
And again, both he that sanctifies and they who are sanctified are all of one.
Na tena tunaona kwamba yeye atakasaye na wale watakasao kwamba wote ni wamoja.
He which sanctifies is Jesus.
Yule anayetakasa ni Yesu.
They who are sanctified are the men of all nations, kindred, tongues, and peoples.
Watu wanaotakaswa ni watu wote wa kabila zote, wa mataifa yote, kabila zote, jamii, lugha na jamaa.
And one man sanctifies out of any nation,
Na mwanadamu mmoja anawatakasa wote kutoka taifa lolote,
any kindred, any tongue, or any people.
kutoka jamaa, kutoka kabila wala lugha yoyote.
Is divine demonstration that every soul of that nation, kindred, tongue, and people might have been sanctified.
Ni dhihirisho ya kwamba kila mtu wa kutoka kabila lolote ama taifa lolote ama lugha ama jamaa yoyote anaweza akatakaswa.
And Jesus, having become one of these, that he might bring them to glory, is proof that he is one of mankind altogether.
Na yeye Yesu Kristo ambaye alifanyika kuwa sawa na watu hawa wote ili akaweza kuwaleta tena mpaka utukufu wa milele, inadhihirisha kwamba yeye ni mmoja wa wao,
That he, as man, and all men themselves are all of one.
na kwamba yeye kama mwanadamu na wanadamu wote wakiwa wanatoka kwa mmoja.
For which cause he is not ashamed to call them brethren.
Kwa sababu hiyo yeye haoni haya sisi kutuita ndugu zake.
Therefore, as in heaven he was higher than the angels as God,
Na hivyo basi, Kama mbinguni alivyokuwa juu ya malaika, yeye akiwa kama Mungu.
So on earth he was lower than the angels as a man.
Hata hivyo hivyo ndivyo hapa duniani alipokuwa chini ya malaika kama vile mwanadamu alivyo chini ya malaika.
As when he was higher than the angels as God,
Na kama vile alivyokuwa juu ya malaika kama Mungu,
he and God were of one.
yeye na Mungu walikuwa wametoka kwa kimoja ama walikuwa kitu kama kimoja.
So when he was on the earth lower than the angels as a man, he and the man are of one.
Vivyo hivyo alipokuwa hapa chini kama mwanadamu, hivyo basi pia yeye alikuwa na usawa na wanadamu.
So that just as certainly as on the side of God,
Kama vile ilivyo kamili ama ilivyo hakika, kama ilivyokuwa kwa upande yeye kama Mungu,
Jesus and God are of one spirit, of one nature, of one substance,
kwamba Mungu Yesu na Mungu walikuwa sawa, walikuwa sawa katika asili, sawa katika tabia, sawa katika kila kitu.
So.